Kwanza ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, ambaye yeye toka tunapozaliwa yeye ndiye anayetuandikia mapito yetu, utapita wapi, na yeye ndiye aliyeniandikia mimi. Magiri amesema wote hawa tumetoka sehemu moja, na Magiri tumesoma shule moja. Wakati ile shule alisoma O level, mimi nilisoma A level Alliance, tumesoma sekondari. Kwa hiyo wote maomboi zangu, lakini chapeni kazi. Yaani kazi ndio kila kitu. Huwezi kuifurahisha nafsi ya kila mtu, lakini siku zote Mwenyezi Mungu atakulipa kulingana na nia yako. Kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa imani aliyonionyesha kwa kuniteua kuwa mkuu wa wilaya, lakini baadaye kuwa mkuu wa mkoa ndani ya mkoa wa Ruvuma. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwa ujumla wao. Tulishirikiana watumishi wote wa mkoa wa Ruvuma, wa taasisi binafsi, taasisi za serikali, lakini na wale ambao wameajiriwa kwenye serikali. Haya yote waliokuwa wanasema tumetekeleza, bila wao tusingetekeleza. Mimi nilikuwa ni mtu mmoja, lakini mmenipa ushirikiano, walinipa ushirikiano sana. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nifikishie salamu zangu kwa wenzio, lakini kwa wakurugenzi, wataalamu wetu na viongozi wote. Lakini kwa namna ya pekee sana niwashukuru sana wale ambao tulikuwa tunafanya nao kazi kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Nikishukuru sana watendaji wenzangu serikalini, wamenisaidia sana, wakiwepo wakuu wa wilaya ambao wengi sasa hivi hawapo, lakini kwa niaba yenu wamenisaidia sana. Nikishukuru Chama cha Mapinduzi. Ni kweli mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yeye ni Mnyasa, na wakati huo nilivyokuwa DC wa Nyasa alikuwa anaacha mwenyekiti wa mkoa anakuja tunafanya kazi kama wilaya, lakini nilivyokuja kuwa mkuu wa mkoa umenisaidia sana wewe pamoja na kamati yako, bila kumsahau katibu. Usisikitike sana, Kama Ahmed amekuja ni mtu rahimu sana, lakini niwaombe yale yote mliokuwa mnanifanyia mimi, naomba sasa niyapeleke kwa Kano Ahmed. Ni mtu rahimu, mtakaa naye, muombeeni. Kazi ya uongozi sio kazi nyepesi, ni kazi ngumu. Niwaombe sana muendelee kumwombea, mpeni ushirikiano kwa ajili ya kusukuma mkoa wetu uweze kwenda mbele zaidi.